بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم لك الحمد ومنك وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. نحمدك اللهم على ما أنعمت، ونحمدك اللهم حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف، وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. الحمد لله على نعمة الإسلام. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani dhulma nyingi ambazo zilikuwa zikipitika wakati giza la jahilia lilipokuwa limetanda katika dunia kama hini. Dhulma kwa jamii aqsamiha wa anwa'iha, dhulma kwa vigawanyo vyake vyote na kwa sampuli zake zote. Dhulma ya dhulmu al-abdi li nafsihi, dhulma ya mja kujidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake ilikuweko. Wa dhulmu al-abdi li ghairihi, na dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake mwingine zilikuweko. Wa dhulmu al-abdi li rabbih li khaliqihi jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, dhulma ya mja kumdhulumu muumba wake aliyemuumba subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo anwa'u dhulm. Dhulma yoyote inayofanyika katika dunia hii haitoki katika sampuli hizi tatu. Ile dhulma anayoifanya mtu, aidha ajidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake, ama dhulma anayoifanya mtu huwa akimdhulumu mtu mwingine, ama dhulma anayoifanya mtu huwa amdhulumu Mola wake subhanahu wa ta'ala aliyemuumba. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Wakati ulama wakitolea istidlal dhulmu al-abdi li rabbih, dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake. E mwanangu, Sayyidina Luqman al-Hakim akimpatia wasia mtoto wake akimwambia, e mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, Kwani kushirikisha ashirku la dhulmun adhim, ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Mwenyezi Mungu alipokuwa awazungumza kufar akisema walkafiruna humudh dhalimun, makafiri walionikufuru mimi Mola wao kwa kunikanusha kwa kuwa siko, ama walionikufuru mimi Mola wao kwa kunifanyia shirki alishraku billah, humudh dhalimun, hao ni madhalim. Hiyo ndo dhulmu la abdi li rabbih, dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake aliyeumba subhanahu wa ta'ala. Na dhulmu la abdi li nafsihi, dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake. Viungo vyote tulivyopatiwa ni amana. Macho yako ni amana, masikio yako ni amana, moyo wako ni amana, mikono yako ni amana, miguu yako ni amana, kulliyatak amana, wewe mzima ni amana. Wakati utakapoitumia moja katika neema kama hizo ambazo ni amana Mola alizoziweka katika mwili wako katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitaki, wewe umejidhulumu nafsi yako. Umejidhulumu nafsi yako. Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kumdhulumu yoyote, walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu wao wenyewe wajidhulumu nafsi zao. Dhulmu al-abdi li ghairihi, dhulma ya mja kumdhulumu asiyekuwa yeye mwingine ni sawa na kumdhulumu kiumbe yoyote, hata katika wanyama ama katika binadamu, hata kama si katika Waislamu ama Waislamu wenzako waliosimama na msimamo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukamchukulia mtu mali yake, ukamchukulia mtu haki yake, ukamchukulia mtu nguo yake, ukamchukulia mtu mke wake, ukamchukulia mtu binti yake, hiyo ni dhulma umeifanya. Alikuja barobaro kwa Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, mimi naweza kufanya yote yaliyoko katika Uislamu, lakini ya Rasulullah, idhan li fi zina, nipe ruhusa katika kufanya zina. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwita akamwambia, atuhibbu, utapenda hiyo zina ifanywe kwa mamako? Amwambia la, hapo itakuwa ni kifo. Vipi ifanywe kwa mamangu? Amwambia basi na yule utakayekwenda kufanya naye zina angekupatia ruhusa ni mamake mtu pia. Waridhika hiyo zina ifanywe kwa ukhti yako? Ah, Rasulullah, aib, vipi yani ukhti yangu mimi nimtoe aende kazini? Ambaye na yule pia utakaye kupatia ruhusa ukae kazini naye pia ni ukhti yake mtu. Utaridhika hilo lifanywe kwa binti yako? Hey, hapo kutaruka panga. Basi pia yule utakayezini naye ni binti yake mtu. Dhulmu al-abdi li ghairihi. Na ndio katika dhulma kubwa walizozizungumza ulama ni dhulmu al-abdi li ghairihi, dhulma ya mja kumdhulumu asiyekuwa yeye, wakisema la tadhlimanna wa in kunta muqtadira, usidhulumu hata kama waweza kudhulumu. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, dhulma hurudi mwisho wake ikawa ni majuto. Talamu tanamu ainaka, tanamu ainaka, macho yako yalala usiku bukhair wa 25 fog. Wenyewe wakwambia mahadhara katika misemo yao, yani wewe walala wa khamsu bikhair wa 25 fog, yani huna wasiwasi wowote, umelala raha mustarehe. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, aliyedhulumiwa asongonyeka, amenichukulia shamba yangu, ameninyang'anya nyumba yangu, ameniibia binti yangu, amenipora mali yangu, amenishinda katika kesi, amekwenda amefanya amefanya amefanya. Walmadhlumu muntabihun, hapati usingizi maskini. Afanya nini? Hana pakushtakia illa ni kwa yule ambaye la taakhudhuhu sinatun wala naum, yule ambaye haimpati yeye ukusinzia wala halali. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula yad'u alayka, akwapiza. Wa ainu Allahi lam tanami, jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halifumbi. Sasa wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotuelezea katika Qur'ani dhulma zilokuweko wakati giza la jahilia lilipokuwa limetanda na sheitani alipokuwa amezitawala nafsi za watu, haitoki sampuli za dhulma kama hizo katika vigawanyo vitatu kama hivi. Na kubwa kama mfano wa aya tulioisoma ni dhulmu la abdi li ghairihi, dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake, kwa sababu dhulmu la abdi li rabbihi, dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake, hili lilikuwa wazi. Wakati wa jahilia kulikuwa na adiyan mutanawwi'a, kuna mutanawi'atul adiyan, yani dini tofauti tofauti, lakini ad-dinu alladhi sada alaihim, dini ambayo ilikuwa imefinika, yani imekuwa kubwa kwa wao ni ibadatul asnam. Nani asiyejua kwa kuwa walikuwa wakiabudu masanamu?
Hata wakati wa jahiliya, hata wakati wa nyuma kabla ya kuja Nabii Allah Nuh alayhi salam, kulikuwa watu waishi katika kipindi kizuri. Wakati Nabii Allah Nuh alayhi salam alipokuja na alipoondoka, wakaanza kuingia katika al-ishraku billah, wakamchukua Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, majina ya masanamu haya wakao wao waabudu. Wengine wakiabudu nyota, Rabbu Shi'ra, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wa hoyo Shi'ra pia, lakini wao wakiabudu nyota. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam waliachukua masanamu, na katika masanamu wakubwa waliokuwa wakiabudu ni Lata na Manata na Uzza. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una illa adh-dhanna wama tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Sasa hiyo dhulmu al-'abdi li rabbih, dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake, walikuwa wanayo, walikuwa wakiabudu masanamu. Lakini dhulmu al-'abdi li ghairihi, utaipata dhulma ya mja kumdhulumu asiyekuwa yeye, yani kumdhulumu mtu mwingine. Hii ilipita kiwango kiasi cha kuwa mtu alikuwa akifanya dhulma mpaka kwa damu yake. Tukizungumza kwa damu yake, tuzungumza mtu afanya dhulma kwa mkewe, afanya dhulma kwa watoto wake. Dhulma kwa mkewe, rudi katika hadithi ya Sayyida Aisha binti Abi Bakar As-Siddiq Al-Humaira radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, ummul mu'minin, wakati akizieleza nikaha zilizokuweko wakati wa jahiliya, mmojawapo katika nikaha sampuli nne zilizokuweko azungumza ni nikahul istibla. Nikahul istibla ni ndoa ya kutaka mbegu, bimaana mume na mke kama anavyoeleza huketi wakaafikiana kwamba sisi tutaka mbegu aina fulani ya mtu mrefu ama mtu mashuhuri ama mtu fasaha, twaitaka mbegu yake yule iingie katika nyumba yetu. La kufanya keti mimi na wewe tusigusane, hatta idha tahurat min tamthiha, mpaka yule mwanamke anapotahirika katika haidhi yake, yule mume hamgusi. Fa arsalat ila fulan, humtuma aende kwa huyo fulani, aende akalale naye wakati akibeba mimba mpaka azae. Huwa ndiyo nikaha ambayo wao waita nikahul istibdha. Hii ni dhulmu al-abdi lidamihi, dhulma ya mja kujidhulumu yeye mwenyewe damu yake ndani ya nyumba yake ya dhulumu. Lakini hatuko huko. Shika haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaeleza dhulma, kwa sababu saa nyingine waweza kuzungumza kwamba mke ama mume ni nguo ya juu. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wakati wote mtu nguo ikichafuka ama ikachakalika ufanyaje? Huivua, aidha akaifua ikawa safi akairegesha mwilini, ama ikawa haivaliki tena, haimtoshi tena, haiwezekani tena ile nguo kuvaa, basi akaitupilia mbali. Ndio mume na mke ni nikah aqd, na ikifika wakati sarahan jamila, wasarihuhunna sarahan jamila, talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Yawezekana mtu akaingia katika jahilia kama hiyo na akafanya, kwa sababu mke ni vazi na mume ni vazi, lakini mtoto ni damu. Sasa tizama jahilia iliyokuwa imefinika katika akili zao na sheitani namna alivyotawala katika nafsi zao. Walikuwa watoto wa kike wakiwazika wadogo wakiwa hai, na watoto wa kiume pia wakiwaua wakiwa wadogo wakiwa hai, wakiwaua. Kuwazika watoto wa kike wakiwa hai, sababu ya msingi ulama waturegesha kwamba kanu yakhshawna al-ar, walikuwa wakichalia aibu. Yani mtoto wa kike nimemzaa, mwanzo ana faida gani huyo? Wakitoa misemo wakisema banuna banu abnaina wa banu banatina li ghairina, yani watoto ambao wataniendeleza mimi kizazi ataitwa fulan bin fulan bin fulan, yani Muhammad bin Uthman bin Ahmad, mimi naitwa Ahmad, huyu mtoto nimemzaa ni Uthman, Ataweza kuoa, atazaa, jina langu litabakia. Kwa hivyo yule mtoto atakayemzaa ataitwa fulani Ali bin Uthman bin Ahmad. Lakini mmemzaa mimi ni mtoto wa kike, Fatima, Amina, Khadija, Sumaya, nimemzaa ni mtoto wa kike. Kile ni chombo mimi nimekileta kuendeleza kizazi cha watu wengine. Faida gani nitapata kwa mtoto huyu? Banuna banu abnaina wa banu banatina li ghairina. Watoto wetu ambao watatuendelezea kizazi ni watoto wetu wa kiume, lakini watoto wetu wa kike ni chombo cha kuendeleza kizazi kwa watu wengine. Kisha isitoshe, huyu atakuja kuniletea aibu, mara nisikie janga ntwi ashat wenyewe kwamba shabani kwa kiboli tayari ashapata mimba, haramu ameniletea na aibu kubwa. Sasa la kufanya aibu kubwa sana mimi mpate mtoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Wakati akenda kupata bishara kwamba kumezawa mtoto wa kike nyumbani kwako, basi uso wake pale pale sallallahu ala Muhammad wasallam. Yani fikra zote hizo anza kupita, banuna banu abnaina wa banu banatina li ghairina. Huyu mtoto wa kike ataniletea aibu, huyu mtoto wa kike aibu tupu, nuksi kubwa, hakuna faida yoyote nitakayoipata kwake. Yani hata kama nataka kutoka kwenda kuinja mimi katika shajaatul arab iliyokuwekwa kwenda kuingia miporini, hakuna mtu akunisaidia. Mtoto wa kike faida gani? Dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake ubadilike ukawa mweusi akaiva. Wa huwa kadhib yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Yani abaki naye na utevu na unyonge ule ulionao, ama aende akamtumbukiza katika mchanga, na katika mchanga akiwa hai, na hakuna hukumu inayotoka ila la kwenda kumtumbukiza katika mchanga. Ala saa ma yahkumun. Watoto wa kike wakiwazika kwa sababu ya kuchelea ar, aibu. Watoto wa kiume walikuwa wakiwaua kwa sababu ya kuchelea imlaq, alfaqra, yani ufukara. Kwa hivyo kuna sababu ya kuchelea ar, aibu, na kuna sababu ya kuchelea alfaqr, ufukara, na sababu ya tatu wanaotuelezea ulama ni sababu ya qurbanan ila Allah, kwa sababu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Walikuwa wamezoea wakiweka nadhiri kwamba mimi nikipata watoto wa kiume kadhaa, basi mmoja nitawachinjia masanamu. Yani wale masanamu waliokuwa wakiabudu shetani, namna alivyokuwa ametawala, ilikuwa akiwatia sumu kama hiyo, kwamba kushukuru neema kama hii ni wewe kwamba umepata watoto kadhaa wa kiume, basi mmoja wao umchinje qurbanan ila Allah, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Suala la kwanza, Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, mazazi yake kwa kuwa ni faida katika dunia mzima, hili kwanza kwa kuzawa kwake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam lilikuwa ni sababu ya hili kuzimika, kuondoka. Qur'ani alipoanza kuteremshiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika jumla ya ayat alizomteremshia amwambia katika suratul An'am, la taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Katika suratul Isra amwambia, waambie wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Mwanzo likavundwa hilo, likawa nini, ni haramu kabisa, lisipatikane hilo. Msiue watoto wenu wala musizike watoto wenu. Wa kike musiwazike kwa sababu ya kuchelea aibu, wala wa kiume musiwaue kwa sababu ya kuchelea ufukara. Sisi tutawaruzuku nyinyi na wao, sisi tutawaruzuku wao na nyinyi. Katika An'am imekuja tutawaruzuku nyinyi na wao. Katika Isra imekuja tutawaruzuku wao na nyinyi, kwa sababu ya tofauti ya asbaba ambazo kwamba ziko katika sababu hii ya ucheleaji wa ufukara. Tayib, tofauti wapi katika kuchelea ufukara? Huku kukatangulizwa kuruzukiwa kwa watoto kisha wazazi, huku kukatangulizwa kuruzukiwa kwa wazazi kisha watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ayazungumza hayo katika Suratul An'am, alieleza sababu ya msingi ni kwamba wale wazazi wenyewe wao wenyewe walikuwa ni mafukara, hawana kitu. Kisha na nikitizama mibarobaro hii imekuja, itakuwa haina kazi ya kufanya, ni kutoka usiku wakenda wakala migokaa na miraa, wakaja wakalalia hapa, wakiamka watataka chakula, Na sina cha kuwalisha. Sasa la kufanya ili wasifikie huko, ulia mbali, kwa sababu wao wenyewe walikuwa mafukara. Lidhan kanu yaqtuluna auladahum min imlaq, sio khashyata imlaq. Walikuwa wakiwaua watoto wao kwa sababu min ya ta'lil, min ya sababia. La taqtulu auladakum, musiwaue watoto wenu, min imlaqin, kwa sababu ya ufukara mulionao. Nahnu, sisi, Mwenyezi Mungu azungumza kwa lugha ya pua, lugha ya kibri. Nahnu, sisi, narzuqukum, tutawaruzuku nyinyi wazazi kama wazazi. Nyinyi si mwaua hao kwa sababu ya ufukara, min imlaqin, kwa sababu katika suratul An'am haikuja khashyata imlaq, imekuja min imlaqin. Nahnu la taqtulu auladakum min imlaqin, msiwaue watoto wenu kwa sababu ya ufukara mulionao. Nahnu narzuqukum, sisi tutawaruzuku nyinyi, wa iyahum, na hao watoto. Kwa hivyo sababu walikuwa wakiwaua kwa sababu wenyewe mafukara hawana nguvu za kulea. Na kuna na wengine walikuwa wana mali, multimillionaire, wamejaa kila upande, lakini salala Muhammad sallim, mimi nimewazaa hao wote hawa hawataleta ufukara. Huyu atakuja atakuwa jambazi, atashikwa na unga na bangi, itakuwa laki milioni kuna kutoa bondi. Huyu atakuja atafanya kadha na kadha na kadha. Wengine watapanga njama ya kuniua haraka haraka ili wapate kufanyaje, wapate kunirithi mali nilionayo. Sasa ulia mbali, ndio Mwenyezi Mungu akazungumza katika Isra, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, msiwaue watoto wenu kwa sababu ya kuchelea ufukara katika mali mlionao. Nahnu, sisi, narzuquhum, tutawaruzuku hao watoto, wa iyyakum, na nyinyi pia msibabaike, mtabakia katika riziki yenu vile vile. Sasa kukatazwa hilo katazo ndio alhallu alwahid aliyoleta Muhammad ibn Abdullah katika jumla ya hizo dhulma zilizokuwekwa. La hasha wa kal. Alhal, yani utatuzi wa kulitatua tatizo kama hili, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwanza alizijenga aqida, itikadi za watu waelewe kwanza ya kwamba Mola ni mmoja aliyepwekeka na yeye ndiye anayeruzuku, na wala riziki haiji kwa nguvu za mtu, wala kwa sababu ya akili ya mtu, wala kwa sababu ya ilmu ya mtu. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ar-razzaq, ndiye mwenye kuruzuku. Tayib, sasa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku, basi wata nikae ni rereshe miguu. La hasha wa kal. Waja'alna likulli shay'in sababa fa atba'a sababa hatta idha balagha matla'a ash-shamsi wajada 'indaha, mpaka mwisho wa katika Kafi tunaosoma. Kuna asbab. Tumia akili yako kama sababu ya kutafuta riziki. Tumia ilmu yako kama sababu ya kutafuta riziki. Tumia nguvu zako kama sababu ya kutafuta riziki. Lakini ar-raziq ama ar-razzaq, mwenye kuruzuku nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kana ar-rizqu yati biquwwatin lama ruziqa at-tayru wal-hutu fil bahri, law ingelikuwa riziki yaja kwa nguvu za mtu, basi hangeruzukiwa nyuni, ndege anayetembea angani, wala samaki aliyoko baharini. Lama ruziqa at-tayru wal-hutu fil bahri. Zikajengwa aqida za wale wale ambao walikuwa wakiishi katika hali kama hizo za kuwaua watoto wao kwa sababu wao mafukara, ama kuwaua watoto wao wasije wakawaletea ufukara katika mali walionayo. Zikajengwa aqida na imani ya kujua kwamba sisi tuna Mola aliyetuumba. Zikajengwa aqida na imani, zikawapelekea aqida hizo na imani hizo kwa kujua kwamba Allahu huwa ar-Razzaq. Mosi. Ikaja alhallu thani, utatuzi wa pili kutatua tatizo kama hili, kwa sababu ukimkataza mtu usifanye jambo hili, mpatie na bawaith zenye kumpelekea aweze kuliepuka lile jambo. Kwanza imani ya tauhid na kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Ar-Razzaq. Kwa hivyo nitakayemzaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mimi ikiwa sina, henda ikawa ni sababu ya huyu mtoto yeye akaja akakua akamtoa mzazi wake katika umaskini akampeleka katika hali ambayo kwamba hakuitarajia katika maisha yake. Baada ya kujengeka imani kama hizo, Ikaja katika alhallu thani, hali ya pili nao ni shuuru almasuliya, kuyatambua yale majukumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika shingo za wazazi. Muru auladakum bisalati lisab'in wadribuhum 'alayha li'ashrin wafarriquhum bainal madaji'i. Yakaja mafundisho katika usra, familia, namna gani kama wazazi watakiwa wawajibike kwa watoto waliowapata. Masala ya mtoto kutengea na kuharibika baada ya wewe kutekeleza masulia Mola aliyoweka katika shingo yako, la alaik, huna aibu duniani wala huna adhabu kesho akhira, kwa sababu umma utakuwa umeshuhudia Bwana amefanya bidii katika sala, amewaamrisha, kuwasomesha amewasomesha, kuwajibika kama mzazi amewajibika, lakini mtoto mwenyewe hakuwa ni saleh. Na ukitaka dhiki hizo zikuondokee baada ya kuwa wewe umetekeleza jukumu lako kama mzazi kwa mtoto kama yule ama kwa watoto kama wale, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto kama yule hakuingia katika laini ya sawa ile iliyokuwa ukiitaka, akaenda akawa ni mvutaji bange, ni mvutaji nyunga, ni mlaji miraa, ni mlaji migokaa, muuaji, muibaji, aenda avamia huyu, mashtaka haya na yale. Umempatia nasaha kama za Luqman kumpatia mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah, ya bunayya la tamshi fil ardi maraha, ya bunayya aqimis sala, ya bunayya, ya bunayya. Ukamsomea hadithi za Bwana Mtume Muhammad, elewa ya kuwa ridha Allah fi ridha alwalidain, elewa ya kwamba mimi babako na mimi mamako ni katika daraja ya pili baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad. Qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Lakini hakusikia Mwenyezi Mungu kutaka kukutoa katika dhiki kama hizo, akwambia tizama mfano wa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Nabii Allah Nuh alikuwa ni mtume. Nabii Allah Nuh ni katika jumla ya mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'an. Nabii Allah Nuh alayhi salam ni mmoja katika mitume watano waliokuwa ni katika ulul azmi min ar-rusul. Wakati gharqa ilipokuwa yaanza, baada ya kuambiwa tengeza jahazi, na akaamrisha wote waliomwamini apande jahazi, kwa sababu atakayepanda jahazi la Nuh ndio ameokoka. Gharqa yaja, maji kutoka mbinguni na maji kutoka katika ardhi, hakuna atakayeokoka ila atakayepanda katika jahazi kama hili. Amestawi katika jahazi, akipeleka macho amuona mtoto wake, amwambia ya bunayya. Sikia lugha ya mzazi, hunu kite cha mzazi na sikitiko la mzazi, aumwa mtoto wake. Ya bunayya, e mwanangu, irkab maana, panda uwe pamoja na sisi. Mtoto pamoja na bidii ya mzazi, pamoja na wema wa mzazi, amwambia saawi ila jabalin yasimuni min alma, nitalipanda jabali, jabali litanaokoa na haya maji yanayokuja. Qala la asima alyawma min amri llah, leo hakuna hifadhi kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu yaja. Wahala bainahum almawju fakana min almughraqin, yakaingia mawimbi kati yake yeye na mtoto wake, mtoto akawa ni katika almughraqin. Nabii Allah Nuh alayhi salam bado amekazana, Rabbi inna ibni min ahli, e Mola wangu, mwanangu katika jamaa zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia qala innahu laysa min ahlik, e Nuh, hebu tia akili, innahu laysa min ahlik, huyu si katika ahli zako, innahu amalun ghairu salih, huyo ana kazi mbaya afanya, huyu si mtu katika watoto wema. Naam, fanya bidii, tekeleza majukumu yako, nyenyekea kwa Mola wako kwa dua iliyokuwa ikiombwa na waja wema, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Lakini usifike katika stage ya jahalatul jahiliyatil ula iliyokuweko wakati giza la jahilia limetanda katika akili zao na shaitani ameteka nafsi zao, kwamba alhal katika huyu mtoto kwa kuwa hanisikilizi mimi, dunga sindano ya sumu kufulia mbali, mimi uletea aibu hapa. La, una masulia. Man qatala nafsan mutaammidan, atakayeua kusudi, fajazauhu jahannam, malipo yake ni jahannam. Usifike huko, la hasha wakala.
Wewe tekeleza masuala yako, ingia katika hali kama hiyo, hakutengea taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin tizama wewe katika Nabii Allah Nuh alayhi salam, tatizo lilikuwa wapi? Tatizo lilikuwa kwa upande wa mke, kwa sababu katika mitumi waliopata khiana kwa wake zao ni Nabii Allah Nuh alayhi salam na Nabii Allah Lut. Mke wa huyu akiitwa Ahila kwa aini na mke wa huyu akiitwa Ahila kwa hamza. Ahila na Ahila walikuwa katika hali gani? Walikuwa wako kinyume na waume zao, walikuwa hawasaidii. Na wenyewe kuambia mkono mmoja hujipaki mafuta, sio mafuta utakujipaka mpaka mikono miwili. Bimaana ulezi wa watoto hauendi illa kwa wote, yani both sides, sio yani pande zote mbili, kwa baba na mama. Ikiwa baba huwajibiki, mama ndiye anayewajibika, tatizo liko. Ikiwa mama ndiye anayewajibika, baba ndiye anayewajibika, mama hata hamnazo, basi hapa kutengia si rahisi. Lakini baba akawajibika na mama akawajibika vile inavyotakiwa katika sheria. Hapo sasa nyenyekeani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu naye atawatilia tawfiki. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأتا نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Alhal, utatuzi wa kwanza kuliondosha tatizo hilo la jahalatul jahiliya katika dhulma ya kudhulumiwa watoto, ya kutouliwa watoto wa kiume kwa sababu ya kuchelea ufukara, kwa kutozikwa watoto wa kike kwa sababu ya kuchelea aibu. Kwanza elewani ya kwamba Ar-Razzaq huwa Allah, Allahu huwa Ar-Razzaq. Pili, tekelezeni majukumu yenu nyinyi. Sio masala ya maskuli yashafungwa, tuko katika kipindi cha holiday, tunaenda katika mwezi wa Disemba kufunga mwaka huu tulionao 2018, yani 2018 tuufunga Disemba yaingia, basi watoto wakawa wako rebe, madisko na mabaa na maklabu na mabichi na kukesha mausiku na pesa kutoa ni wewe. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alayhi salam, mmoja katika tabi'in, mmoja katika wanaohesabiwa kwamba ni katika al-khulafa ar-rashidin, alikuwa na watoto 12. Khalifatul mu'minin, yani amirul mu'minin, yeye ni kiongozi wa serikali ya Kiislamu, dola ya Kiislamu. Na dola ya Kiislamu wakati huo ilikuwa si Makka na Madina ama Madina peke yake, imepanuka. Yani ukiingia Hijaz iko katika tahta rayati al-Islam, ukienda Fursi iko katika rayati al-Islam, ukienda sijui Rome iko katika chini ya Uislamu. Yani ni dola imepanuka, Iraq yote iko katika Uislamu. Bimaana anayekuwa ni Amirul Mu'minin, wamtarajia pato lake itakuwa kiasi gani? Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ilikuwa katika adala yake hakupenda katika maisha yake awe atatumia hata peni katika mapato ya daula, isije ikawa ni masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya kuingizwa katika moto. Uongozi si pato, sio uongozi wa leo watu wanaopigania watenda za urongo na ukweli zikate kwenye magazeti. Masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. La tusalunna, mtakwenda kuulizwa min aina tasabahu wa fima anfaqa, uliyachuma kutoa wapi na uliyatumia katika sehemu gani, each and everything katika billions ambazo kwamba wewe umezitumia. Lielewe hilo, liwe katika akili yako. Yaani ule udanganyifu ambao nimeutumia mimi, nimeshibisha tumbo langu, nimevaa mavazi mazuri, nimeonekana mpaka katika dunia ama katika Afrika, nimejulikana katika wale top. Mimi ni mmoja wapo. Leo una kinganga cha kusubiri. Si kinganga cha adhabu, la, kinganga cha hisabu. Kinganga cha hisabu ni kibaya zaidi kuliko hicho kinganga cha adhabu. Bimaana afadhali mtu ujijue kwamba mimi katika wenye kuadhibiwa wal iyadhu billah, kuliko kubakia katika hisabu hasa uanze kuambiwa haya shilingi hii ulipata wapi? Taib, shilingi ya pili ulipata wapi? Haya, umeondoka wewe umeacha ngapi? Billions and billions and billions of shillings. Yani pesa nyingi umeacha. Saidina Umar ibn Abdul alikuwa hataki aifike huko. Siku hiyo ameamka usiku baridi, ataka kuoga, khadimu wake amemletea maji ya moto. Amwambia, maji umeyachemsha na nini?
Ambaye nimechemsha na kuni za mji mzima, yani katika ile mapato yanayopatikana katika dola imewekwa sehemu ya watu kuchemshiwa maji, na mimi nimekuwa nimekuchemsha. Sema vipi nitumie maji ya moto ambao moto wake umetumiwa na kuni ama makaa ya umma? Itakuwa masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu mimi haya. Ambaye sasa ambaye nitaoga na maji baridi, ambaye ukioga ya Amir al-Mu'minin na maji baridi utakufulia mbali. Ambaye sasa amwambie mimi nitakupatia hali. Hali gani? Amwambie wewe ogea haya maji moto, kisha tia kima yale makaa ambayo yamekuwa ni kiasi cha kuchemshia haya maji, utie kima chake ulipe katika yale makaa ya Kiislamu. Angalia adala. Aondoka duniani Saidina Umar ibn Abdul Aziz, jamaa zake amwambia tadarak nafsak indaka 12 aulad, hebu jitambue baba, wewe waondoka maskini, mbona mjinga hivi wewe, una watoto 12. Awambie inna waliyi Allah wa huwa yatawalla as-salihin, wali wangu mimi ni Mwenyezi Mungu na yeye ndiye mwenye kuwatawalia wema. Hao watoto 12 nikiwaacha ni baina rajulain, wataishi ni kati ya watu sampuli mbili, imma salih, imma watakuwa ni katika watu wema, wallahu yatawalla salihin, wa imma al-asi, imma watakuwa ni katika wenye kumwasi Mwenyezi Mungu. Itakuwa sikuwachumia mali ambayo itakuwa mimi nimewasaidia katika kufanyaje, kwenda kuasia. Kwa hivyo mimi itakuwa si katika wale ambao man aana ala maasiya, sikuwasaidia katika maasiya. Wallahi tarehe ilishuhudia watoto wa Salman ibn Abdul Malik ibn Marwan wazunguka wakiomba omba kwa watu, pamoja na kuwa baba yao Salman aliishi hali ya kuwa mali ya dola na mapato aliyakusanya, lakini watoto wake kwa kuwa hakuwaweka katika masuhulia na kuwaweka katika imani ya kisawasawa, walizunguka mwisho wao wakawa mafukara wa omba omba. Watoto wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz walishuhudiwa waingia katika aljihadu fi sabilillah na wasaidie kumsaidia mtu mmoja 80 farasa, farasi 80 wakiwasaidia watu. Hebu fikiria mtu aweze kumsaidia mtu farasi 80. Yaani mimi nikupatie magari 80 uende ukafanye shughuli yako, na nilizo nazo mimi ni ngapi? Masuhulia tuyatekeleze kama wazazi, kama hali aliyotuletea Muhammad ibn Abdullah, lakini tusirudi katika dhulma ya jahiliyatil ula iliyokuweko. Wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana qit'an kabira. Kuna kuwaua watoto mubashar na kuna kuwaua watoto bitariqin ghairi mubashir. Kuwaua watoto mubashar ni vile walivyokuwa wakifanya wakati wa jahilia, tukua panga pigila mbali, chimba shimo zikila mbali. Lakini bitariq ghairi mubashir, yani si direct, ni indirect, ni haya ambayo kwamba sisi leo tuyafanya. Tumewaachilia wakorebe, hatutekelezi masuhulia ambayo kwamba tulionao kama wazazi. Yani tuishi katika kipindi cha hatari zaidi kuliko kipindi cha waliokuwa wakiishi nacho wakati wa nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhie watoto wetu. Waman aradana bisu'an ya Rabbi farudda anna kaidahum, na yote ambaye atupangia njama katika watoto wetu wa Kiislamu ya Rabb, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio mwenye nguvu ya kulikomesha shari kama hilo. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'anna wa 'an jami'il muslimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.